Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimekuja mbele yenu kukuelezeni kwamba nimepata ugeni hapa nyumbani kwangu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kutupa neema nyingi sana pale pindi mtu unapopata mgeni. Na mgeni wa leo ndugu yangu Muislamu yuko mbele yenu hapa, anaitwa Omar Ame Omar. Anaitwa Omar au Omari Ame Omari. Huyu ana matatizo yake ndugu yangu Muislamu, anataka kuelezeni nyinyi kama Waislamu wenzake, tumchangieni kwa sababu mwili wake, afya yake si nzuri kusema kweli, na ndio maana akaja kwangu hapa ili kuomba Waislamu wenzetu waweze kuchangia kwa ajili ya kumtibu maradhi yake huyo Omar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, wa aqridullaha qardan hasana, na mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo uliokuwa mzuri kabisa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na chochote mtakachokitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ni cha khairi, basi mtakikuta siku ya Kiyama. Kwa tumsikilizeni Omar huyo, matatizo aliyokuwa nayo, mashaka aliyokuwa nayo, hali yake si nzuri kiafya, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe unayetusikiliza na kutuangalia uweze kuchangia kwa ajili ya kumtibu maradhi yake alikuwa nayo. Familia yake, wazazi wake hawana uwezo wa kumtibu maradhi haya aliyokuwa nayo, na ndio maana akaja kwetu sisi Waislamu ili tuweze kumfanikisha jambo hili kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Omar, hebu wasalimie Waislamu na waeleze matatizo yako uliokuwa nayo, unapatikana wapi, unaishi wapi, unaitwa nani, na kipi kinachokusumbua katika mwili wako na uwezo wako huna. Waeleze Waislamu ili na wao wapate kuhakikisha hili swala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Omar Ami Omar, ni mkazi wa Kidote, wilaya ya Kaskazini A na Zanzibar. Nasumbuliwa na matatizo mbalimbali. Tatizo la kwanza ni vitu kutembea mwilini. Mara nyingi vitu huwa vinatembea mwilini, hali ambayo inasababisha kushindwa kufanya kazi zangu mbalimbali. Pia tatizo jingine ambalo linasumbua mwili wote kuuma, wakati mwingi mwili huwa nauma, hali ambayo inasababisha kuwa na huzuni mbalimbali. Pia tatizo jingine ambalo linasumbua, yani watu wananichukia bila sababu, yani kila kitu ambacho nitakifanya watu wananichukia. Pia tatizo jingine ambalo linanisumbua, yani tatizo ya kupoteza kumbukumbu na pia matatizo ya kusahau. Kutokana na matatizo ambayo niko nayo, haya matatizo yanapelekea kupoteza kumbukumbu pamoja na kusahau. Matatizo ni mengi, lakini kwa ufupi ndio hivyo.
Inshallah Waislamu, kama tulivyomsikia mwenzetu, kijana wetu, Muislamu mwenzetu Omar Ame Omar, ana matatizo ya mwili wake mzima, ndani kwa ndani kuna vitu vinatembea, na ana matatizo pia ya kupoteza kumbukumbu, lakini pia ana matatizo yeye mwenyewe binafsi ya kimaisha. Na haya yote yanasababishwa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Qur'ani ni tiba na Qur'ani ni ponyo, na sisi tunamtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila mtu mwenye uwezo basi aweze kumsaidia kijana wetu Omar Ame Omar ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya njema. Allah anasema kwenye Qur'ani, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kwamba hamtoweza kufikia ucha Mungu mpaka mvitoe vile mlivyokuwa navyo. Ukitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimtibu kijana wetu huyu, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia sana milango ya riziki. Tujitahidini sana katika michango insha Allah, na ukitaka kutoa mchango wako unaweza ukaniona mimi kwa namba za simu 0688 38 22 85, 0688 38 22 85, au ukitaka kwa WhatsApp namba 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Omar, una lipi la kuambia Waislamu juu ya swala zima la kukuchangia wewe, labda kama vile mtu anataka kuchangie au anataka kuone wewe mwenyewe binafsi, unamwambia anaweza kukupata wapi akitaka kukuona binafsi ili aweze kukuchangia huo mchango?
Kwa yote ambaye anahitaji kunichangia atanitafuta kupitia namba zangu au ataniambia nende sehemu fulani ili niweze kuonana naye. Namba zangu ni 062 77 84 39 7. Kwa yote ambaye anahitaji maelezo zaidi au anahitaji kuchangia au kama ataniambia nende sehemu kwa ajili ya matibabu pia anaweza kuniambia. Wabillahi taufiki.
Inshallah tumemsikia kama alivyosema, namba zake za simu ni hizo alizozitaja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri inshallah. Unaweza kumtafuta kwa namba hizo au unaweza ukanitafuta mimi kwa namba zangu hizo nilizokutajia. Yote yanawezekana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubariki kabisa. Muislamu, swala zima la kuchangia, swala zima la kutoa sadaka ni jambo ambalo ni zuri sana, ni jambo la muhimu sana kwa wewe Muislamu kumsaidia na kumchangia Muislamu mwenzako. Namba zake za simu nikazitaja hapo, anaishi Zanzibar, wilaya asema maeneo ya Kidoti, na huyu ni kijana wetu, ni mwenzetu, ni Muislamu mwenzetu. Tusiwe mabakhili katika kutoa michango yetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo ni mengi, watu pesa wanachangia, lakini katika mambo ya mipira watu wanachangia katika mambo ya mabaa, watu wanachangia katika mambo ya sherehe, lakini kumpa Muislamu mwenzake kwa ajili ya kufanya matibabu tu, mtu anakuwa ni mzito sana. Wallahi sijui kwa sababu gani, ni dunia tu imetuzonga. Tujitahidini sana inshallah, ndugu zangu Waislamu, tunakuombeni, tunakuombeni, tunakuombeni tena, tumsaidie kijana wetu Omar Ame Omar ili Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Hata ukimwangalia tu hivi alivyo mwenyewe, najua kama huyu anaumwa. Mtu yoyote atakayemwangalia tu huyu atajua kama huyu anaumwa na anahitaji msaada. Tumsaidieni ndugu zangu Waislamu, tusichoke kutoa sadaka, tusichoke kusaidia watu maskini, mayatima, wajane, wote hao wanahitaji kusaidiwa Waislamu. Na kijana huyu tumsaidieni. Namba zangu za simu ni 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Au ngoja nimwambie mwenyewe ataje mara ya pili namba zake za simu ili mpate kuzisikia vizuri. Namba zake za simu atazitaja tena mara ya pili hapa ili mpate kuzisikia vizuri kabisa. Unaweza ukampigia simu yeye kwa ajili ya kumuona au kumpa mchango, au unaweza ukanipigia simu mimi kwa ajili ya kuniona au kunipa mchango kwa ajili ya kumwakilishia, kumfikishia ndugu yetu kijana wetu Omari. Hebu atajie namba zako za simu mara tatu kwa mpangilio.
Namba zangu za simu ni 062 77 84 39 7. Namba zangu za simu ni 062 77 84 39 7. Namba zangu za simu ni 062 77 84 39 7. Mtu yoyote kama anataka kuchangia au anahitaji maelezo zaidi anaweza kunitafuta kupitia namba hizo.
Inshallah khairi, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kama upo nchi za Ulaya, kama uko Marekani, kama upo India, kama upo Qatar, kama upo sehemu yote, kuna mitandao mingi ya kutuma pesa. Unaweza kwenda Western Union, unaweza kutuma pesa kwa njia ya Western Union. Ni njia rahisi sana kutuma pesa. Kama upo Kongo, Pia ndugu yangu Muislamu, unakaribishwa katika michango hiyo. Mwenyezi Mungu atakubariki insha Allah. Tukutane katika vipindi ambavyo vinakuja mbele, na Mwenyezi Mungu atubariki sote kwa pamoja, amponeshe maradhi yake kijana wetu, na sisi pia Allah tuponeshe maradhi yetu insha Allah. Toa sadaka yako, Mwenyezi Mungu atakulipa fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.